Mimi naweza kusema kwamba yako mengi sana ambayo design kama inabidi tuweze kujienjoy hapa hapa ndani ya Limo Media. Mwisho siku inabidi uweze kusubscribe ili kuweza kuwa mjanja wa kwanza na pekee kabisa kuzipata zile zote konki ambazo zinazidi kutrend katika mitandao mingi ya kijamii. What's my name? African Ruben, lakini pia unaweza ukaniita Kenny, Kenny, Kenny the Conscious, pia the king of social media as well as social network. Bwana design kama napendaga sana kuweza kutoa zile pongezi zangu nyingi sana kwa wale watu ambao wanafanya vile vitu ambavyo kiukweli ukiangalia katika jicho la pili hivi unaona kabisa ya kwamba hii hapa inastahili kabisa kuweza kutoa pongezi nyingi. Nasema hichi ambacho ninachosema this time around kwa sababu ya kile ambacho kimeweza pia kuhappen. Hopefully ya kwamba wewe ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kushuhudia hichi kitu ambacho nataka nikiseme. Kuna issue moja hivi ambayo inafahamika kwa jina la Wasafi Festival, show fulani hivi ambayo design kama ilitimua mavumbi sana sehemu nyingi, lakini mwisho wa siku kama waje kupiga hitimisho fulani hivi pale tarehe 9. Lakini sasa kama design kama watu kibao hivi waliweza kuona mambo mengi, mtu mzima huweza kuitwa Wizkid design kama alidondoka hapa TZ na mwisho wa siku pale airport kama aliweza kupiga story mbili tatu hivi na vyombo vya habari na vile vile kuweza kuongea mambo mengi, iwe ilikuwa ni kabla ya show. Lakini kitu ambacho design kama kilinivutia hivi, lakini mwisho wa siku inabidi niweze kufuta macho hivi niweze kuona ni kitu gani ambacho huyu jamaa anataka kukifanya, ni pale ambapo alipoulizwa ya kwamba hapa Tanzania amekuja na atafanya kitu gani before hajaondoka. Akasema ya kwamba kuna ngoma ambayo ataifanya na mwadashosti ambaye ni very classic wa hapa hapa, lakini mwisho wa siku akasema atakwenda kushoot na director Kenny. Umeona bana eh? So Kenny the Conscious, Kenny director yule ambaye design kama anafanyaga ma video fulani fulani makali, ma location makali na issue nyingine pia kama hizo. Lakini kama ikaweza kwenda sana viral issue hapo hivi, na kila mmoja kama akazidi kujiuliza ya kwamba inakuwaje Wizkid kule ndani ya Nigeria mpaka director Kenny kama anamsoma hivi, inawezekana labda kuna kitu au nje ya kitu, basi labda mziki ndio umekuwa mkubwa hivi, Bongo Flava inaongelewa mpaka kule mbele kabisa na wasanii wakubwa kama Wizkid anaweza pia vile vile kumwongea director Kenny. Unajua Wizkid ni msanii ambaye ni mkubwa sana, na vile vile Wizkid kumtaja Kenny inamaanisha kwamba basi mziki wetu kama kuna sehemu fulani hivi ambao unazidi kupenya. Lakini nikasema kwamba isiishie hapa pa, labda nipenyeze hivi niende nikajua ya kwamba kule nyuma ya carpet kwa Diamond Platnumz, yule ambaye kafanya ngoma na wasanii wengi sana kwa hapo Nigeria, mtu kama Davido hivi kashafanya naye hit, vile vile pia kwa kule katika manchi nchi nyingi nyingi kashafanya na wasanii wengi kama vile Rose, kashafanya kazi paka na kina P Square na wasanii wengine kibao ambao ni wakubwa, lakini mwisho wa siku sijawahi kumwona Diamond kafanya ngoma yoyote na Wizkid, ukilinganisha tu kwamba Diamond mkubwa, Wizkid mkubwa. So nikapenya penya tena kuweza kujua inakuwaje, kama tukaweza kupiga story hivi na Diamond Platnumz, lakini mwisho wa siku akasema ya kwamba hakumkunjia wala sio kwamba ameamua kukaza kutokufanya ngoma na Wizkid, lakini aliangalia ni ngoma gani ambayo anaweza kafanya naye iwe kali kabisa, iwe ngoma fulani kubwa. Akasema sio kwa sababu ni mshikaji wake eti anaweza kukurupuka tu kwenda kufanya ngoma tu kwa sababu wanafahamiana. Anataka afanye kitu fulani hivi ambacho ni kikubwa sana, aachie bonge moja la ngoma ambayo ngoma itakuwa ni historia, pale ambapo inaachiwa itakuwa inaongelewa.
Wiz kwanza amekuwa rafiki yangu na tumekuwa tuna mahusiano ya kifamilia muda mrefu sana, lakini tu hatukufanya nyimbo kwa sababu mimi sipendagi, kwa sababu eti nafahamu mtu au ni mwanangu nikataka nifanye naye nyimbo utumbo. Hapana, mimi napenda nitafute nyimbo ambayo najua kabisa hii nyimbo mtu atafit, hii nyimbo tukitoa ina hit ndio nifanye naye. So tafuta nyimbo kwa nyimbo kiangana na nyimbo, hapana, kwa sababu nafasi yake alikuwa nayo ni nzuri na kubwa sana. Kwa hiyo kufanya naye nyimbo pia sio tu yeye na mimi pia kuna kitu naongeza. Kwa hiyo nikiweka nyimbo mbovu, tafsiri yake nachotaka kukiongeza sikipati. Lazima nitoe nyimbo nzuri ili tukitoa hata mimi ni manufaa nipatie. So tukupata timing, lakini tutakuwa tutafanya muziki hapa kwa sababu atakuwepo hapa mpaka tarehe 14. Kesho kutakuwa kuna after party by the way. Yaani ishakuwa leo tutakuwa tuna after party, sehemu tutawatangazia wapi watu waje tupige picha na nini. Lakini tutakuwa tuna record music pia, tutakuwa tuna shoot music videos, tutarekodi nyimbo tofauti tofauti. Yeah, Tiwa, yeah. Na ndio maana Wasafi Festival ni wasanii kukutana tofauti tofauti, kushirikiana katika mambo tofauti.
Na kama unavyojua Diamond Platnumz waga akoseaje katika ngoma zake, akiachega ngoma kila ngoma ni hit, na mwisho wa siku kama ngoma zake zinakimbia hivi, mfano mdogo tu kwenye Yope ile pale ni remix, lakini mwisho wa siku kama amekalisha sana mule ndani. Nikaona ya kwamba kwa sababu ishakuwa hivi, na mimi Kenny the Conscious pia the king of social media, niendelee kufukunyua fukunyua hii mambo hivi ili niweze kupata full package ya kuweza kukupa wewe yoyote ambaye time hizi hapa hivi unazidi kusonga na mimi pia vile vile kunisikiza. Nikaweza kufuatilia fuatilia katika ukurasa wa Twitter, S2kizzy kama aliweza kuposti kitu fulani hivi, au sio? Kama kuna session ambayo inayoendelea kule ndani ya studio, na mwisho wa siku akaweza kuandika kama yuko studio, alafu alikuwa yuko studio, yuko Diamond Platnumz, yuko Wizkid pamoja na Tiwa Savage, kwamba kuna bomu moja ambalo la kuja laweza likawa ni more than atomic. Can you imagine? Unachukua mtu kama Diamond Platnumz, pembeni pale kuna Wizkid, alafu Tiwa Savage kama ndo anarekebisha rekebisha hivi. Wewe unahisi kwamba ni kitu gani ambacho kinakwenda kufanyika? Lakini mwisho wa siku sasa mtu ambaye anakwenda kunyonga hiyo hapo hivi ni producer mwenyewe, the main, wanamuitaga S2kizzy baby au Zombie. Wewe unahisi kwamba ni kitu gani ambacho kinakwenda kutoka? Kwa hiyo ni ngoma ambayo hapo hivi inakuja, ngoma fulani hivi, ngoma la kidunia. Lazima likawa ni jimbo fulani jingine kubwa kabisa la taifa, lakini pia all in all, ili kuweza kupata maudambwi dambwi yote hapa hivi, endelea kuwa hapa hapa ndani ya Elimu Media, utazidi kuenjoy pia na habari mengi na mazuri ambayo yanayozidi kuhappen hapa ndani. Na kwa taarifa ambazo nilizonazo ni kwamba Wizkid haondoki TZ this time around, atakuwepo kuanzia pale alipodondoka mpaka tarehe 14. Mambo kama atakuwa ameshakwenda kwenda fresh hivi, alafu tusubirie hiyo ngoma inaitwaje, ina maadhi gani, video itakuwaje, Diamond atakalishwa au atakalisha, na mwisho wa siku vitu vingine kama hivyo. Ni maswali ambayo unajiuliza na majibu yako utapatia hapa hapa ndani. Kama sikuchoshe sana bana, call me African Ruben. Ukiokoa nguvu na muda zaidi ni Kenny the Conscious, pia mimi ndo the king of social media as well as a social network. Usisahau ku comments, ku like, lakini kubwa zaidi ni wewe kuweza kusubscribe, kwa sababu chini ya video ya kwako hiyo batani fulani nyekundu ambayo iliyoandikwa subscribe unaibofya mara moja, end of the day itakupa kengele. Kengele unaibonyeza tena mubashara kabisa, unakuwa umesha turn on notification, yani utakuwa ni mjanja wa kwanza kuweza kujienjoy yale mengi na mazuri ambayo yanayozidi kuhappen hapa ndani. One more can I say, nikasema sio kwamba amani nyingi sana kwako. I'm signing out here. Bye.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.